Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina anaitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu nayepatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kwenye somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango, ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwako, apate kuingia kwa mwanadamu na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake na njia zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale yatakaye kupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, waombee na wengine. Leo ndoto, Mungu anakuonya hata mambo yatakayowapata wengine baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, uombee na hao wengine uliota kwenye ndoto. Leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto unajisaidia haja kubwa pale, unajisaidia wapi? Hapo kazini kwako, biashara, taasisi yako, unajisaidia mbele ya watu. Mungu anakujulisha, Mungu anakutahadharisha, anakujulisha, anakufahamisha unaenda kufanikiwa jambo hapo hapo ulipoona unajisaidia haja kubwa hiyo mbele za watu, unaenda kufanikiwa jambo lako, unaenda kufanikiwa, unaenda kusaidika, unaenda kusaidika, kufanikiwa jambo mbele za watu, tena hata mbele za watu wale waliokuwa hawaamini kwamba utakuja kufanikiwa, utakuja kufanikiwa kwa hicho ulichokuwa unakifanya kwa watu na kwa Mungu. Unaenda kusaidika, unaenda kujisaidia jambo, unaenda kufanikiwa jambo hapo ulipoona unajisaidia kubwa, haja kubwa, hata mbele za watu. Biblia inasemaje? Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 24:1 mpaka 7, Biblia inasemaje? Shauli aliporudi kutoka kupigana na Wafilisti, aliambiwa Daudi yuko kwenye mbuga za Engedi. Kisha Shauli aliwachukua askari 3,000 wateule waliokuwa bora zaidi katika nchi yote ya Israeli, akaenda kumtafuta Daudi na watu wake katika miamba ya mbuzi mwitu. Shauli alipokuwa anasafiri, alifika kwenye pango moja, aliingia pango moja lililo karibu na zizi la kondoo, akaingia humo pangoni ili kujisaidia. Daudi na watu wake aliokuwa anawatafuta, aliokuwa anawafuatia huyo anayejisaidia, walikuwa wameketi ndani kabisa ya pango, hao waliokuwa wanawafuatia ili awaangamize adui zake. Watu wa Daudi wakamwambia, ile siku aliyokuambia Mwenyezi Mungu kuwa utakuja kumtia adui yako mikononi mwako, nawe mtendee utakavyoona inafaa, leo imefika. Ndipo Daudi alipomwendea Shauli pole pole kutoka nyuma, akakata pindo la vazi lake. Daudi akaanza kufadhaika moyoni kwa sababu alikata pindo la Shauli, na kumbe Shauli alikuwa ni mfalme. Akalikata pindo la vazi la Sauli kwa siri. Akawaambia watu wake, Mwenyezi Mungu anizuie nisimtende kitendo kama hiki bwana wangu aliyepakwa mafuta na Mwenyezi Mungu, nisinyoshe mkono wangu dhidi yake mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempaka mafuta. Kwa maneno hayo Daudi akawazuia, akawashawishi watu wake wasimdhuru Shauli, aliwakataza wasimshambulie. Unaenda kufanikiwa jambo, Mungu anakujulisha hapo ulipoona unajisaidia haja kubwa, hata mbele za adui zako, wale walikuwa wakiamini kwamba utakuja kufanikiwa kwa hicho ulichokuwa unakifanya kwa watu na kwa Mungu. Usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele subscribe, ili yale Mungu anakujulisha upate kujua muda sahihi na wakati sahihi Mungu anasema na wewe kupitia hiyo ndoto. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka na roho zote zinazokufuatilia ili kuzuia, ili kukukwamisha usifanikiwe jambo, usisaidike jambo. Asante kunisikiliza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalie, uwe na wakati mwema. Amen.